Ya Biashara United Mara baada ya kuanza ligi kuu katika msimu wa mwaka 2020-2021 kwa kuifunga timu ya Gwambina FC kutoka kule Misungwi mkoani Mwanza bao 1-0. Hapo Septemba 13 timu hii tena itaikaribisha timu ya Mwadui kutoka mkoani Shinyanga katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma.
Itakuwa mechi ngumu pia, najua wamepoteza, walikuwa ugenini wamepoteza, wanakuja hapa wakiwa na nafikiri wakiwa na uchungu pia, wanajua wamepoteza, wanatafuta pointi tatu. Sisi pia nafikiri kwa upande wetu vijana wameongelesha, morali iko juu kutokana na hiyo win ya nyumbani. Pointi tatu, tukipata pointi tatu zingine dhidi ya Mwadui timu itakuwa vizuri. Na hata hivyo najua tumecheza nao mechi, nafikiri mechi ya pili baada ya ligi kuisha, karibia ligi kuisha tulicheza mechi nao Mwadui. Najua ni timu nzuri, kocha mzuri. So tajaribu upande wetu tuwe na rekodi ya nyumbani.
Sisi kama wachezaji tungependa kutoa shukrani kwa mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza kwa wingi katika mchezo wetu wa kwanza ambao tumeweza kupata matokeo ambayo goli 1-0. Kikubwa ningeendelea kuwaomba tu mashabiki wetu waendelee kujitokeza kwa wingi, waendelee kusupport katika mchezo wetu wa nyumbani. Sisi tutahakikisha tutapambana kuweza kupata pointi tatu na kuwapa furaha.
Kwa msimu huu wa mwaka 2020-2021 tutaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu tumeongeza wanajeshi wapya ambao wamekuja kuungana na wanajeshi wa zamani. Hivyo basi naamini kwamba msimu huu tutashinda kila mechi za nyumbani. Pia pamoja ya kushinda nyumbani, lakini tuna uhakika pia hata ugenini tutashinda kwa sababu tuna kikosi imara. Safari hii tuna kikosi bora.
Katika msimu wa mwaka 2019-2020 klabu ya Biashara ilimaliza ligi kuu ya Tanzania Bara katika nafasi ya 9, ambapo katika msimu huu wa 2021 klabu hii imejidhatiti kumaliza katika nafasi nzuri zaidi, ikiwemo pamoja na kuchukua moja ya kombe vinavyoshindaniwa kwa sasa. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.